Mimi ninayezungumza uliyesimama naitwa Anthony William Mwaselela, alimaarufu MC Mwaselela. Karibuni sana nyumbani. Hapa ndio nyumbani kwangu, nyumbani kwetu. Mtoto wako hapa, mke yuko hapa, miradi iko hapa, na mimi nimetua mabegi, siondoki hapa. Kwa hiyo karibuni sana, katika shida, katika raha, karibuni sana. Na mimi ninashukuru kwamba kupata ugeni kama huu, sisi tunasema hizi ni baraka. Kwa na imani kabisa nyewe wote mlioingia hapa, miguu yenu hiyo imeniachia baraka mimi hapa. Lakini hata nyie hamtatoka bure. Kuna kitu mmejifunza, uongo uongo? Kuna kitu mmejifunza kwamba ni vizuri ukishakuwa na mazingira kama haya yanaleta mvuto kidogo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, leo niwaombe radhi kwamba watu wamekaa kwenye jua, wamekaa chini. Najua tu muda mwingine ujao mazingira tutakuwa tumeshaboresha zaidi, kwa sababu tunatarajia kuwa ni eneo la starehe, watu ambao baada ya kufanya kazi zao wanaona sasa vichwa vimechemka chemka, basi waje wa enjoy hapa, waje wafurahi hapa. Tutakuwa na swimming pool ya watoto na watu wazima, lakini pia tutakuwa na ukumbi wa nje. Huku kutakuwa na open hall. Kisha kuwa na shughuli yako hapa, tunakupambia vizuri na mambo mengine yanaendelea. Lakini eneo hili hapa litakuwa kwa ajili ya michezo ya watoto. Naonaga mara nyingi siku za sikukuu watu wanakimbilia sijui fisi, wanaenda wapi, wanaenda wapi, au watoto wanaambia nendeni tuone ndola pale. Kumbe ukija naye hapa mtoto basi atacheza, atabembea na kila kitu kitakaa vizuri. Lakini zaidi ya yote mimi ni wasii sana. Nguvu ya mnyonge ni umoja. Yaani umoja wenu huu ndio nguvu yenu. Mtashinda mengi, mtaweza mengi, mtasaidiana zaidi ya kawaida, watoto watasoma, wake zetu wataishi vizuri huko nyumbani, tutajenga nyumba, tutafanya mambo makubwa kwa sababu ya umoja huu. La mwisho, kidogo unachokipata weka akiba. Mali haianzi na lundo, inaanza na kidogo kidogo. Jifunze kuwekeza. Unapoweka wewe una mahesabu yako kwamba jioni shingapi, malengo shingapi, mimi zinalala ngapi, nyumbani tunakula ngapi. Na wakati fulani hili tumbo halina shukrani hata siku moja. Boda boda we. Mtu mmoja aliniambia boda boda ikipita supu anakula, kande anakula, sijui ndizi nakula, karanga naonja. Nikaambia sio kweli. Kwa hiyo naomba sana mwenyekiti, utafurahi sana kwamba kila mwaka bodaboda anasema nilikuwa na bodaboda ya mkataba, sasa hivi nina ya kwangu. Kwa hiyo namna hiyo sifa zinarudi kwa viongozi. Kwa hiyo naomba sana muasisitize, na ikiwezekana fanyeni ziara kumtembelea bodaboda mmoja nyumbani. Kifika tu nyumbani kwake kule utajua tu. Kishafika tunajua huyu hapa anaenda vizuri, lakini tukimsaidia katika maboresho haya atafika mbali. Lengo letu tunahitaji Watanzania tufike mbali, kwa sababu nyie kwa kazi hizi mnazozifanya mmeisaidia sana serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na jemedari sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Hebu fikiria nyewe wote msingekuwa madereva, tungeenda wapi? Singekuwa shida mtaani. Na najua mnalipa kodi, kwa hiyo mnaongezea pia bajeti ya serikali yetu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, niwakaribishe tena hata siku nyingine, hata katika shughuli zako binafsi. Karibu sana. Nirudie tena, naitwa Anthony William Mwaselela, alimaarufu MC Mwaselela.
Kwa majina naitwa Daniel Jairos Mbeyale, mwenyekiti wa bodaboda kanda ya Nsalala. Tuko maeneo haya kwa lengo la mkutano mkuu wa nusu mwaka siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 8, ni siku yetu ya mkutano wa kanda ya Nsalala. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba siku yetu imefika salama, lakini pia tumepata eneo tulivu kwa mheshimiwa ndugu yetu MC Mwaselela ambaye ametukaribisha kwa uzuri kabisa. Tangu tulipomuomba kukutana kwenye eneo hili amekuwa ni mwema kwetu, ametukaribisha vizuri, nasi tunafanya mkutano wetu katika hali ya utulivu na amani kabisa. Ninashukuru sana mheshimiwa Sababu pia hata tulipomkaribisha kuja kuzungumza nasi kwa machache kama salamu, amefika amezungumza nasi. Amekuwa ni mdau muhimu sana kwetu kwenye maendeleo. Ametufaa katika mambo mengi. Tangu tulikuwa na msiba amekuwa pamoja nasi, lakini wenzetu amekuwa wakipata ajali, amekuwa akituunga mkono sana. Na mpaka leo ni jitihada zake kwetu kwenye taasisi yetu, amezidi kutuunga mkono kwenye mambo mengi yanayohusu maendeleo ya kwetu kama bodaboda, na tuna sababu ya kumshukuru sana. Na mimi kama mwenyekiti wa bodaboda namshukuru kwa niaba ya bodaboda wote kanda ya Nsalala. Tunamshukuru kwa namna ambavyo ametuunga mkono. Hata siku ya leo kwenye mkutano amekuja kutusalimia, lakini bado amezidi kuonyesha nia ya kutuunga mkono na amezidi kuwa chachu nzuri ya maendeleo kwetu kama bodaboda. Leo hii ametuunga mkono kwa 100,000 kwamba tunapoendelea kufanya kikao chetu basi tuendelee kupata na maji. Tunamshukuru kwa hilo. Na kiukweli tunazidi kumwombea kwa Mungu. Tunamuombea sana kwa Mungu. Pale ambapo amechota, Mungu akamjazie na akambariki zaidi. Tunampenda na tunapenda kuendelea kufanya kazi pamoja naye. Ametupenda kama bodaboda, nasi tunampenda kama ndugu yetu, kama mpendwa wetu, kama rafiki yetu katika taasisi yetu ya bodaboda. Tunamwomba kwa Mungu ambariki, Mungu awe pamoja naye, amwangazie maisha yake yote, amani iwe upande wake.